Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025, leo hii ni siku ya mfano kuzaliwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na Mariam Sarungi. Happy birthday Humphrey Polepole, wherever you are, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mtazamaji wangu, amini usiamini, ujumbe huu umeweza kugusa Watanzania wengi. Ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ni vyema iwapo utaweza kuweza kumuish happy birthday Mheshimiwa Humphrey Polepole katika comment section. Muhimu kabisa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji wangu, sote tunafahamu gumzo nzito ambalo linazidi kuzungumziwa kila kona, kila eneo lile katika mitandao ya kijamii na sio manyumbani, ofisini ama kazini. Mtazamaji wangu, kutoka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole kuliweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi, ila kile ambacho kimeweza kuchapishwa naye Mariam Sarungi, ameweza kuambatanisha picha yake Humphrey Polepole ikiwa na bendera ya Tanzania, pia na caption ya Happy Birthday Humphrey Polepole, akaweka alama ya reli December 9th. Mtazamaji wangu, amini usiamini, hii ni dalili tosha kuhusiana na uhuru wake Mheshimiwa Humphrey Polepole kipindi na wakati ambapo huenda itakapoweza kufika tarehe 9 mwezi wa Disemba, kwani tarehe hii ndiyo tarehe kamili ambayo vijana Gen Z kwa mara nyingine wanazidi kuzungumzia tetesi za maandamano, jambo ambalo moja kwa moja inaonekana kuwa ni pigo kubwa kwake Rais Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya 7 hivi sasa. Ila sote tunafahamu kwamba kutokana na upendo huu ambao Mheshimiwa Humphrey Polepole hivi sasa ameweza kuupata, hata ijapokuwa hajaweza kujitokeza hadharani kuhusiana na happy birthday yake, huenda angekuwepo yupo huru, asingekuwa ameweza kutekwa. Leo hii huenda watu kaweza kukata keki familia na jamaa wa karibu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila kutokana na maamuzi magumu aliyoweza kuyafanya yaliyoweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine yeye kukamatwa ama kutoweka, amini usiamini, bado Watanzania hawajaweza kumsahau katika siku yake ya leo hii kubwa na kihistoria katika maisha yake. Ila kulingana na kile ambacho Mariam Sarungi ameweza kukichapisha katika mitandao yake ya kijamii, moja kwa moja tunafahamu ni kipi ambacho vijana Gen Z wanazidi kukizungumzia tarehe hiyo 9 Disemba, kwani vijana Gen Z wanazidi kushinikiza ya kwamba tarehe hiyo itakuwa tarehe ambayo wataweza kuandamana kwa ajili ya kushinikiza uongozi wa serikali awamu ya 7 kufanya mabadiliko sawia, kutoa haki kwa vijana wote wa Gen Z ama yeyote yule aliyeweza kuaga dunia katika maandamano hayo. Pia haki iweze kupatikana kwa yoyote yule aliyeweza kupata jeraha katika maandamano hayo, jambo ambalo kwa mara nyingine linazidi kuibua mjadala mzito. Vipi kuhusiana na viongozi kama kina Mheshimiwa Tundu Lissu, kina Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na wengine ambao walikuwa wameweza kutekwa ama kutoweka katika njia ya hali tatanishi? Sote tunafahamu kwamba hatua ya kwanza ya kufurahisha ambayo uongozi mzima wa serikali ya awamu ya 6 awamu ya 7 iliweza kufanya ni kutoa msamaha kwa kina Nifa na wengine vijana Gen Z walioweza kukamatwa wakati wa maandamano, jambo ambalo liliweza kufurahisha wengi. Ila jambo la kuvunja mioyo ya Watanzania wengi ni jamaa na familia ambazo hawajaweza kufanikiwa kupata miili ya jamaa wao waliokuwa wameweza kutoka kwa ajili ya kwenda kwa maandamano, jambo ambalo liliweza kusababisha vifo vyao, jambo ambalo hivi sasa idadi kubwa ya familia wanazidi kulilia haki iweze kupatikana. Basi angalau waweze kupata hata mwili wa jamaa wao waweze kumwaga katika njia iliyokuwa vyema na sio kutokuwa hata na mwili wa jamaa wao, jambo ambalo hivi sasa linazidi kujadiliwa mno, hasa kutokana na picha za satellite ambazo ziliweza kuaminisha Watanzania waliokuwa hawaamini kuhusiana na mass graves ambazo ziliweza kufanyika, jambo ambalo runinga ya CNN iliweza kufichua, jambo ambalo liliweza kuvunja mioyo ya Watanzania wengi. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, mjadala mzito hivi sasa ni kutokana na hali jinsi ilivyo. Je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru, aweze kujumuika na wafuasi wake waliokuwa wakishirikiana, jambo ambalo lilikuwa likionyesha wazi jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa na uhusiano mwema na vijana Gen Z. Je, kipindi na wakati ambapo atakuwa yupo huru, ushirikiano huo kwa mara nyingine tutaweza kuushuhudia ama hakutakuwa na ushirikiano huo? Na je, vipi kuhusiana na azma yake ya kupinga na kukosoa serikali ya awamu ya saba hivi sasa kama alivyokuwa akifanya dhidi ya serikali ya awamu ya sita, jambo ambalo liliweza kuchangia pakubwa yeye kukamatwa? Mtazamaji wangu, pia ifahamike kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole kile alichokuwa kikifanya ni sawia ama kimeweza kukaribiana mno na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa kikifanya kabla ya kukamatwa kwake, hatua ambayo inazidi kuibua mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Je, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru, huenda akaweza kujumuika na familia yake, ila mashtaka ya uhaini yataweza kumkabidhi, kwani sote tunafahamu kwamba kipindi na wakati ambapo aliweza kuitwa katika makao makuu ya DCI, Mheshimiwa Humphrey Polepole hakuweza kufanya hivyo, jambo ambalo liliweza kuchangia pakubwa utumiaji wa nguvu kupita kiasi kutumika dhidi yake aweze kukamatwa. Pia iliweza kuwa na tetesi na kudaiwa kwamba alikuwa akihusika na uchochezi kwa maandamano ya vijana Gen Z, jambo ambalo Watanzania wengi waliweza kutoa maoni yao na kudai kwamba hakukuwa na uchochezi wote ule aliokuwa akiufanya, bali kulikuwa na uhamasishaji na kueleza sababu zake binafsi kwa nini akiwa mwanachama wa CCM hafahamu na haamini, konradhi, haamini kwa nini Watanzania wanazidi kupendekeza Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine kuingia afisini, sawia akikosoa chama cha CCM kumpa fomu Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine kuwepo katika kinyang'anyiro cha urais kwa uchaguzi ulioratibiwa kikatiba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Je, mtazamaji wangu, mtazamo wako ni upi? Ila ni vyema iwapo hautaweza kusahau kumwish Mheshimiwa Humphrey Polepole a happy birthday katika uwanja comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.